Kachara, nakwambia hivi, tabia ulionayo kama hutowacha tutakosana. Tumekaa kule mpaka mimi nikahama kijiji nakipenda, nikahama nimehamia kukimbia wewe. Sasa hivi umefuata huku huku tena unataka tuishi pamoja hapa na wewe mtu kwa mkono mkono. Itawezekana kweli?
Ah, Bwana Majuto, suala la kuhama kijiji kimoja kwenda ukahamia kijiji chingine, hii ni suna. Kuhama hii ni suna kubwa sana. Hata Bwana Mtume hama mji mmoja akaenda akahamia mwingine. Halafu ikiwa ni masala ya mkono mkono, mimi mbona haya mambo nishayaacha? Yaani nitafutia mke nishachoka mie. Hapa nikitaka maji niteleke mwenyewe. Nikitaka chai niteleke mwenyewe. Chakula cha mchana nde nikaombe. Haya si maisha, nishachoka.
Maisha haya mpaka utakapoacha kuiba. Maana kani suna basi mtume pale alipotoka Maka kwa Madina si kwa sababu wizi. Alihama kwa masuala ya dini tu, ni watu kwamba amemgeukia ndugu zake wenyewe akaona ahame ndio akastiri nafsi yake Madina. Kuoa wewe mke kwa sababu Ramadhani mimi sijakataa, lakini nadhani tena Ramadhani pia hutemaliza wewe mwizi. Hapo usifanye kwa mataka mke kumbe mnyemelea nyemelea yule mtalaka wako. Bwana yule mwanamke ameolewa.
Unaelewa?
Eh? Yupo hapa kaolewa bwana. Tena kaolewa na mtu ambaye ana hatari sana, mtu hatari mtu wenyewe. Wamjua mwenye mpaka wewe?
Ah, sasa mimi nishakufahamu. Wewe ni kwa sababu na kuona nzito nzito kwenda kunitafutia mke. Labda kwa sababu waona labda nakwambia uende ukanitafutie mke yule yule. Yule sintaki tena. Nitafutia mke mpya. Sharti langu tu nataka nipate mke mjane aliyefiliwa ni mumewe. Sitaki mjane aliyeachwa ni mumewe, itakuwa ndawa nkengwa. Silitaki ili mie.
Ah. Sasa mke atapatikana, lakini nakwambia hivi, wallahi ukirudia tabia yako ya mkono Kachara, basi ujue hapa sisi tunahamia wapi? Sijui baharini, sijui tunahamia wapi jamani.
Ah, mie bwana Majuto nshaacha kila kitu. Kila kitu nshaacha. Na mwaka huu, mwezi huu wa Ramadhani ujao huu, nifanye ibada watu wote kijijini hapa wajue kwamba kweli Kachara bin Mambo Funika sasa afanya ibada.
Ah. Na huwezi kufanya ibada na kufanya ibada kusali kwa kiburi kwamba mimi nataka kuwaonyesha watu. Fanya vyote kwa bidii kwa sababu ya kumfanyia Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio unafanya mambo kwamba mimi ndio naingia msikitini mara tasa yenyewe hata suna hazifahamiki, kila saa msikitini, sijui mara mtu hiki kwa kujifutua, itakuwa kufanya chochote, mfanyie Mungu wako.
Wajua huyo Mungu naye ajua. Mungu aniona mie na wao hawaona. Lakini hawa binadamu mie ndio wanibugudhiwo, nishachoka, nataka niwaoneshe wao.
Hapana, geuza. Fanya kwa ajili ya Allah. Na wizi wache.
Ah, wizi mie sina tena. Sasa hapa nikitaka iba kwa yale mazoea nitakuja iba changu.
Aka, wewe tu kuniibia mimi tena.
Ah!
Wewe hujaacha. Wewe hujaacha.
Nakwambia mimi nishaacha kila kitu vo. Mtu achupi vizingiti viwili pahali pamoja. Nishaacha. Sasa bwana Majuto, mie sasoma. Lakini skuli ninakwenda japo siku mbili. Na hivi nilionavyo hili jambo naona kama pashaharibika. Kwa sababu hawa wenzangu naona sijui wanikomoa au sijui hawanitaki mie, hawanambii tu, au sijui panani ni hapa katikati. Maana mie sijaonapo mwanamke mjane kuambiwa mahari 600,000. Sijaonapo mie.
Sio mjane bwana, ule ni mwanamke ambaye aliolewa akaachika.
Sasa ikiwa si mjane na kanaolewa kanaachwa, mjane ni upi?
Wewe mjui mjane mjui.
Yule ndiye mjane. Na mwanamke mjane hakuna hata mmoja. We hununu ya yule. Ni mahari tu ya kawaida. Tusingie dhambini kwa mambo ya kupita.
Sasa wakaza hivi, wewe ndio ulimzaa.
Hata iwe kanazaliwa ni wenyewe, lakini mahari ya 600,000 ni mengi.
Mtu amzee mwanawe amlete huko mikononi mpaka kawa mkubwa wa kuolewa. Hapo kama pesa ndogo waweza kalipa gharama zote zitumia tangu mdogo mpaka kawa mkubwa.
Hatufanyani hesabu hizo. Hatufanyani hesabu hizo.
Wewe utakaje?
Mimi nataka wende urudi tena.
Ah. Kafanyaje?
Rudi tena wende ukanitakie madhehebi. Waambie hivi mambo mawili. Kwamba mahari haya 600,000 ni mengi. Tena wakikubali kuyapunguza haya mahari, halafu na hapa pengine waombe watukubalie twende tukipeleka mahari tukipata 20,000, tukipata 5,000 tupeleke peleke.
Ha! Sikiliza. Ila kwanza nimekubali kwenda kuzungumza nao wapunguze kutoka labda 600,000 kwa 4 mpaka 3, lakini Hili la kupeleka shilingi 4,000, 3,000, 2,000 installment, katonunua gari, mimi siko tayari.
Sasa wakataa we yule mtoto kuna nzawe ye.
Kwa hiyo umemsa wewe?
Hata kama sijanzamie lakini yule mtoto hakuna utaratibu huo, maana hao waole wao si kwa kuwa waume wao ndio waliowazaa. Wazaliwa ni wazee wao, wakatunzwa, wakapelekwa hospitali, kila kitu. Ndio wengine wakatoa wakaenda wakaoa.
Nasema hivi kwa mimi labda fanye mpango mmoja. Jioni nimeacha mimi niende. Kajaribu hili la kwanza. Tukubaliwa sawa. Hatukubaliwi tutafute sehemu nyingine kaka. Unaelewa?
Haya sasa basi wewe nenda. Utakalolipata uje uniambie. Wakikubali fahuwa almurad. Hewe kubali, tutatafuta riziki upande mwingine.
Pande mwingine sawa, lakini sio habari tena uje ukae tena hapa. Mimi nanunua futari, mke wangu apika, wewe wala tu hapa. Mwisho wako kumtoka mke wangu pia mwisho wake. Wewe na mke wako na wewe.
Na ndio najitahidi.
Haya.
Hivi ndio najitahidi.
Haya, jitahidi lakini ongeza pesa.
Wewe nenda ukawaambie basi wale.
Nitakuwa nime jioni.
Maana mimi nawajua wale washanifanyia mashaka.
Na mimi pia na
Mashaka hayo. Hai. Wakamisi. Wakamisi hey. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Haya, habari.
Ya habari.
Salama, sasa hizi.
Salama salama. Yahe, mie nataka huyo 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 nataka kwa mrisho.
Ushaanza kijicho chako hicho.
Basi basi. Maana seletwa ni hilo.
Hai.
Yahe Waswahili wesema mwenda tezi na omo hurudia ngamani. Na mimi nazunguka naona nije kwa mtu mzima mwenzangu. Unasikia? Mwenzangu nishachoka mie kukaa hivi. Haya si maisha. Nataka nitafute mwenzangu nioe mwezi huu Ramadhani tukijaliwa niwe na mwenzangu. Na nishatengeza kila kitu. Kitanda nishanunua. Godoro nishanunua. Mbanjo za ntunke zote tayari. Hapa kilichonikaza bado mahari. Kwa hivi naona nije kwako wewe mwenzangu. Uje unikari pesa nipate mahari. Hata nikimaliza hili letu nitakurudishia pesa hizo.
Mimi kwa saa hizi pesa ndani sina. Lakini kwa matatizo hayo yako wewe, kwa sababu matatizo yako ni yangu mie. Nitakwenda mimi nitapiga piga mateke, nitatafuta tafuta we pakunini pakunini, kushafahamu. Hii pesa yaweza ikapatikana, kushafahamu. Lakini masharti yangu sasa na twende tukaoe, tukirudi kuoa mkeo nilete moja kwa moja nyumbani. Ushafahamu?
Aje njue shemegie.
Ukizipata hata kama ni mwaka, waje wachukua mkeo, na hapo pengine naweza kuletea na zawadi ya mtoto.
Wahamisi utaratibu hakuna. Maana hiyo sasa itakuwa ndoa sijui ya mutwa, sijui ndoa ile ya nini ile ya muharuma, sijui muhalili. Hakuna utaratibu. Watu huwazimana baskeli, hawazimani nke. Wewe waweza nikaridhi pesa hizi nipa. Huwezi nambia sitaki au sina, basi. Usinipe masharti hayo magumu.
Nakutania tu. Hutaniwi.
Nashituka.
Nakutania tu bwana.
Basi haya kafanya maarifa tena.
Mimi kwa saa hizi kwa pesa sina ndani. Kwa sababu hali yangu ni ngumu sana sasa hivi. Kuna madawa ya mifugo, wanyama hao, ona hizi hali. Wadudu hao pia watakawaongezwa ili Ramadhani nipate na mimi biashara.
Usiwanunulie dawa kwanza hawa usiwanunulie dawa. Wewe kama huna pesa tufanye maarifa kitu kimoja. Hapa hapa pesa zao zapatikana. Hii hawa kuku hawa ni kuku kabila hawa. Wameona yule? Alafu na huyu Sariama huyu. Na ninamuona mmoja yule Frijan yule pale. Yule pale. Na huyu huku Zebu. Nani Jazz. Nitakwenda wauza mimi wanitoshe kwa mahari hawa.
Hawa mimi hawanitoshi. Hivi saizi nataka niwaongeze ili nipate angalau kazi ya Ramadhani.
Hapa na tatizo, mimi nitakwenda kuchukulia hawa wako kibao hawa tele. Wako mkoani hawa. Nitakwenda kuchukulia vifaranga, nitakuchukulia na mayai, uje nkulete uajili tena. Lakini hili letu tulifanye kwanza limalize. Nitakuja.
Kiufupi nikwambie mzee mwenzangu, saizi pesa sina. Ila isipokuwa kama utaweza kustahamili kwa muda wa mwaka mmoja, ukimaliza tu mwaka, basi huu mzigo nitakupatia.
Kwa mwaka siwezi.
Maana mimi nataka nilifanyie jambo langu mwezi huu, na mwezi wa Ramadhani ukija tukijaliwa unikute na mke wangu. Leo naambia mwaka. Basi lisilokuwa la leo lishakuwa la kukosa. Lakini nikuulize kitu kimoja.
Na
Hapa wewe huwa pana mlinzi au wewe mwenyewe?
hapa mlinzi ni Mwenyezi Mungu tu basi ndio anayolinda hapa.
Maana naona hawa kuku wanatapanyika hapa. Mimi nasema ukisema pana mlinzi, haya.
Hawana Mungu hawa.
Haya inshallah.
Hawana Mungu.
Basi haya bwana Hamisi.
Haya, usijisikie vibaya lakini mzee mwenzangu.
Anaona vibaya maana nishakosa. Si lengo hili.
Tahamilia mwakani.
Bibi mambo.
Adhabu imenikuta. Wewe kuna vijikuku kidogo tu tayari wewe watoka tu mpaka kwenye zizi la watu bwana, unaingia tu manake. Ukisikia vijicho ndio kama hivi. Hebu subiri nao kuwapatia.
Unajua nini?
Sijui.
Mimi sipendi kitu kimoja. Niambia kitu gani?
Kitu gani?
Hayo mavazi. Hasa mavazi gani unaovaa? Mimi sipendi. Na ushakuwa mtu mzima. Huoni hayo mwenjani ukipita au huoni tabu?
Ah, Bimwami.
Mimi sipendi.
Bimwami. We hiki kivazi kisikushughulishe. Mie tukishakuwa pamoja utakuja nifanza utakavyo. Ukinambia vaa suruali kipande nitaivaa, ukinambia vaa suti nitaivaa. Una wasiwasi wa nini? Hapana tatizo. We ngoja tuwe pamoja.
Nataka hivi uanze wewe mwenyewe kujing'arisha. Hata nikija mimi tunamaliza.
Haya, basi hakuna tatizo. Lakini sasa nikuulize kitu kimoja. Huku kwenu haujaja ujumbe wote unihusu mie?
Sijasikia.
Haujaja?
Sijasikia.
Basi atakuja Kingi Majuto. Lakini ujumbe atakao kuja nao Kingi Majuto ni wa kwamba jambo hili tulizungumze, limalize. Lakini kubwa zaidi ni kwamba namwambia nenda ukawaambie wanifanyie tahfifu. Haya mambo ya mahari wanifanyie niwe nalipa nusu nusu.
Labda unaweza kunifafanulia ni nusu nusu kivipi? Hebu niweke wazi.
Ah, hapo mahari hata ukisikia lipwa nusu nusu, nikipata 500 nimpe ilete, nikipata 1000 nimpe ilete, nikipata 10,000 nimpe azilete. Ndio kibinadamu. Tulifanya hili jambo limalize, hii jahazi sijezama.
Sasa mimi nitakubali. Wazee je? Unadhani wazee ukija ukatoa hivi nusu nusu watakubali?
Ukishakubali wewe hawana matatizo hawa, maana hata kwenye hutuba ya ndoa ikimaliza kusomwa ile hutuba, mkipewa mkono tule kushika, yaja kauli hii na kuozesha wewe mwanangu kwa idhini yake, maana wewe ndiye utangulie kwanza, kwa idhini yake na idhini ya walii wake na mahari yake, kama tulivyokubaliana. Hajui mtu hapo.
Haya, basi wacha mimi niwahi nyumbani kwa sababu hapa tukikutwa kama hivi ni kosa kubwa sana. Yaani tutachapwa mkwaju mpaka basi. Wacha mimi niwahi nyumbani tukuje kuongea siku nyingine, sawa?
Naona hapa na tatizo.
Ukijui hichi kijiji nakijua mie. Wacha mimi niende, sawa?
Ala. Hata huyu. Aka nini?
Mama, wewe ni mzazi wangu ambao tunazungumza hapa, na hakika atapokuja baba, mtapokaa mkazungumza atakubali. Kuhusu yule kijana analeta mahari nusu nusu, kwa nini msimkubalie? Mimi mwenyewe nisharizika naye.
Lakini mwanangu, hii ni ajabu kwa kwetu. Mwanamme kuja taka mke, mahari anayopigwa 600,000, leo aleta leo 200, kesho kutwa 100, kesho kutwa tena 200. Itakuwa si vizuri hivi, ni aibu hasa hii. Wakati yeye ataka mke, kashambwa alete 600,000, alete mahari aoe.
Ndio hana mama, ingekuwa nazo angekuja nazo kamili, lakini yule binadamu na yule ni Muislamu wenzetu, kwa nini tusimkubalie? Mimi tayari nimeshamkubali.
Lakini mwanangu, mahari aleta nusu nusu, hicho kijio atakipata wapi?
Tukikosa tutalala, akileta tutakula, na wala sitonyanyua mguu wangu, mguu mosi mguu pili kwenda kwa jirani, hata siku moja sitaenda kuomba. Naomba mama mkubaliane na haya, aje tu alete hizo nusu nusu. Mimi tayari nimeshampenda.
Lakini babako atanielewa nikizungumza naye, kwa sababu babako ni mkali kama pilipili kichaa.
Alafu mama, isitoshe mimi ni mjane, nimekaa muda mrefu sana nyumbani, sijapata bahati hiyo. Sasa hivi imekuja bahati hiyo, wale nizembee? Haiwezekani. Naomba tu mkubali, Alete hizo pesa nusu. Ndio hivyo.
Haya sawa, nitazungumza na babako kama atakubali, lakini sijui babako kama atanifahamu.
Ndio maana mama nakupendea hapo tu. Basi sio pengine maana mamangu nakupenda. Na baba atakubali, kwa nini asikubali?
Haya, nitazungumza naye.
Atakubali baba. Haya basi acha mimi nikamalize kufua.
Ah. Wafunga njia.
Ehe, bwana wewe. Nilikuwa nakuja huko kwa. Habari njema. Tumefanikiwa.
Hivyo. Hai, wasema vipi?
Tumefanikiwa lakini kwa pesa ile ile amekubali kwa baba muoe, ila kwa kutoa kidogo kidogo, yani installment.
Nafurahi japo sifurahi sana lakini nafurahi. Sasa kwa jambo hili lilivyokuwa ni jambo la kheri, niacha nitambike mie kidogo.
Tambika kaka.
Dini zote zinasema wawili wafunge ndoa, wazazi hawana lawama, idhini wameshatoa.
Parara. Parararara. Pa pe pe pa pa ka
Nikisema mama hujata mziki.
pa pa ala muskuta.
Nikisema utanitilia mziki mimi.
Wewe unafurahi kwako wewe. Pale pale kwenye shilingi 600,000 ndio pale pale. Isipokuwa umetakiwa ulipe kidogo kidogo. Alipotaka wewe mara kwanza nimekataa. Ndio nikubaliwa sasa hivi. Nakwambia furahi. Isipokuwa mimi nitakujua wewe utalipa shilingi ngapi.
Bwana Majuto, mie kwa jambo hili ilivyokuwa ni jambo la kheri na ushakubali, nitakwenda jikamua taka na damu. Nikuletee nilicho nacho. Nyumbani nina shilingi 50,000 nakuletea uzipeleke.
Ah! Jamani 50. Wewe ushenga basi.
Si kidogo hizo bwana Majuto, 50,000 nyingi.
Tafuta mshenga mwingine.
Aka.
Ukitaka hapo 200,000. 200,000, 200,000 tumalize. Sasa 50, 7, 10. Nakujua mimi tabia zako.
Ha. Basi ngojea. Nenda nyumbani, nenda nikafanye tena mipango. Nije nikikuze kuze hichi kilichopo.
200,000.
Nitakuletea. Nitakuletea haya. Wewe usije tena usihangaike tena.
Hamjambo lakini. Sasa fanyeni mpango kama mlete bunduki, ngedere wanisumbua sana huku. Tumbili. Waja kwa shift hapa. Kuna wale wa saa 6 na wale wa saa 10 kizaazaa. Wa saa 10 hapa kuja na vipeshori. Safleti vile. Wale wa saa 6 waja na vipodo. Utakuwa na muhogo hapa. Na wa saa 6 kwa kisogea nyani basi watakuja na keri kabisa kuja kuchukua muhogo. Bunduki ataka bunduki.
Fanya tumalize, naharibikiwa.
Haya haya. Naam.
Naona hivi nachelewa.
Shapata hela.
Ah, mwenzangu hapa nilipo waka ntupu.
Wewe mwana mashoka kwa tayari mara hii. Lete lete lete.
Sana tena ni washoka wa kukata, lakini sasa
Nasubiriwa huko.
tatizo lililojitokeza, hizi pesa nazitumia moja moja mpaka zimebakia hizi. Sasa hizi tulizozipata zipeleke hizi hizi kwanza. Ehe.
Ngapi hizo?
Hizi ngoja tuzihasibu kwanza. 5, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kasoro kidogo tu kutumia 20 hizi.
Wajua kama huna adabu?
Sina adabu vipi? Zipeleke hizi pesa.
Mimi nasubiriwa kule na watu wamekaa wametandika majabi leo wameandaa kabisa na chai kwa mimi nitapeleka posa. Tulipatana 200,000 bwana ndio pumbavu hapa.
Sasa hizi ni dharura za kibinadamu.
200,000 dharura hii. Pumbavu wewe, tanda rupeta na Omari ya Hunda Papluki, Nyao, Mweusi. Tarumbeta wewe.
Haya.
Ben Bat.
Haya, lakini hizi pesa zipeleke, ndio miadi yetu.
Hizi naziweka hizi. Tutakuwa leta kidogo kidogo hapa kila siku. Mpaka siku 200,000 niende kule. Mimi siwezi kwenda mimi nikapoteza wakati wangu.
Basi lakini itakuwa unazoea.
Sawa.
Sasa mimi niondoke, lakini basi ningejapo 500.
Ala, mimi nitakurudishia pesa zako, sitaki.
Ah, mimi nitakayo 500 tu.
Na kwa bela zako mimi sitaki, nakurudishia sasa hivi.
Nipa hiyo 500 tu mie. Mpate angalau ya kahawa.
Hapo tu pesa utojinga hapa.
Msijangu angalau vishati vya watu huko njiani.
Hizo baki hapa nenda. Hapa wiki moja lete pesa hapa.
Hizo kisha zipeleke hizo.
Ndio. Kisha habari yako. Tafuta samaki mzuri siso. Kwele kwele masongoro hapa na Na muhogo wangu mzuri wa nazi, shapiga hapa usingizi tu. Rrrr, usingizi hapo. Na ndoto nzuri, sio zile za njaa, ndoto ndoto kwenye ndege. Sio njaa mara ukuta huo waja.
Ama Kitatange hana ahadi. Ha basi ajua harusi ni leo. Tena saa hizi. Ye mpaka saa hizi sijui hata alipo. Sijui ataka kwenda wapi. Ah. Hii harusi kashaitia mushkeli huyu. Yatakangiliwa mzo hali harusi hii. Kitatange mimi nakwambia we huna ahadi. Huna ahadi, kuna kaka kama kanga iliyopata chumvi.
Hasina ahadi vipi?
Ehe, wewe wajua harusi ni leo Kitatange. Tena saa hizi. Tangu saa hizo umenihumua kuna kungojea, sijui ulipokwenda.
Kumbe harusi ni saizi.
Ehe.
Sasa mbona we hujafanya lolote? Hujaoga, ila hujabadilisha hizo nguo?
Ah, ndugu yangu sitaki nitie jitimai wewe. Mimi huko nitokako nshatarada dikivazi lakini sepata. Twenze tu hivi hivi maana mimi nilipokwenda posa. Sharti langu si kwa lazima nivae nguo mpya. Ah. Sharti langu mie ni kwamba nipewe mke.
Leo ni aibu, ni aibu hasa nguo hizo hizo basi.
Muda wapotea.
Mbona mie basi nilikuwa tasirwa na harusi? Hatuende zetu.
Twenzetu tuwe. Twenzetu. Ah. Twenzetu tuachelewa.
Njoo kwa
Mwite safari tatu kwa jina lake.
Kachara Bimambo Funika.
Itikia labeka.
Labeka.
Kachara Bimambo Funika.
Labeka.
Na kuozesha weye.
Na kuozawe.
Na kuozawe. Mwanangu Mwamize binti Hamadi kwa mahari yake, idhini yake na idhini ya walii wake na mahari yake kama tulivyokubaliana.
kwa Sema nimekubali.
Nimekubali
kumuoa Mwamize kwa idhini yake na idhini ya walii wake na mahari yake kama tulivyokubaliana.
Nimekubali
kumuoa
Mwamize binti Hamadi kwa idhini yake na idhini ya walii wake na mahari yake kama tulivyokubaliana.
Sema nimekubali kumuoa.
Nimekubali kumuoa.
Nimekuozesha wewe mwanangu.
Nimekubali kumuoa.
Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillah Rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi maulana Muhammad. Allahumma ij'al ma sha'u wa muwaffiqa lima tasha'u qa'ila yasra ma sha'u wa mukhallifa lima tasha'u wa ma anna hatta sha'u khilafa ma Allah yasha'u law jahada al-'abdu wa sha'a ma kana illa ma tasha'u falyutbina fi ma tasha'u wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Wewe kijana hizo hasira una nini? Una nini? Haifai namna hiyo. Wewe mtu mzima bwana haifai. Hebu sikiliza. Sikiliza mali, sikiliza.
Usiharibu shughuli.
Mimi sijaona
Hebu punguza munkari, punguza munkari.
wewe kitaka
Ni mmoja nikitaka mpiga rungu ngemuua Mungu.
Ungeleta hasara, ungeleta hasara.
Bora Sie humu tunkuja
usalama bora bora. Hebu nyang'anye kisu.
Baba, katika vijiji, miji na vijijini, kila kijiji kinakuwa na kitiba chake. Kwa hiyo hawa wametumia kitiba. Kwa hiyo punguza munkari. Punguza munkari.
Mimi ikiwa kitiba ni hichi.
Hawajaondoka
Kitiba hichi kibaya, kitiba hichi kibaya.
Hebu tulizana.
Hebu tulizana.
Punguza mambo madogo tu haya bwana.
Hebu kapita.
Kitiba gani? Kitatange ndugu yangu. Wewe una mpango wa kuoa wa karibuni?
Kwa saizi bado.
Basi nitaka nikwambie asije kukuta kama yaliyonikuta mie. Hatari. Huko anjikusanya kanga na mayai ya kanga. Ati nini makungwi. Mimi sijaona hapo utaratibu. Vitu vyangu vyote nilivyoletewa wamviba. Mwisho mpaka zile nguo zangu za kanga za mke wangu zile za mbanjo. Wanzichukua.
Ama wewe Kachara hasa.
Unlegea hata kunaibiwa makungwi. Mie nakwambia makungwi siku hizi wankuwa wizi. Kunsikia tena wankuwa wizi sana. Maana ndiyo kama hivyo mpaka kangazo wanziba. Mie nakwambia siku nijaoa mie. Siku nijaoa mie. Sitaki kungwi hata siku moja. Maana nataka siku nijaoa. Kama makuku yale yanchinjwa ya faidi. Hankishaleta makungu akishaniibia nitakuwaje mie?
Tena mimi nakwambia sijaona hapo utaratibu huu. Sijaona hapo kabisa. Halafu basi mie kwa wakwe zangu nependwa. Niletewa vyakula nakwambia chungu nzima. Mikuku mengine nkaushwa, mengine mpakwa. Hatari. Sasa kipata napata kile kidole kimoja tu kile cha hapa.
Kipapatiko. Weka chara unlegea. Unsikia? Tena legea sana. Hawe makungwi kushekewa chakula cho huwagui mkono. Waguie mkono ukipata we ufaidi. Wenda waachie vivi wakuibia mpaka kanga za ndani wakuibia mpaka vyombo vya ndani. Mimi utaratibu huu siutaki hivyo. Siutaki hata siku moja. Siku njaoa mie. Siiti mtu ta mmoja. Tawe sikuiti.
Aka. Hata mie huniti.
Hata wewe sikuiti. Waangamiza vibaya vo wewe.
Kushanibadilikia kitatangi hata mie rafikio.
Ah, sikuiti hata siku moja. Wewe huaminiki vo wewe.
Au nkeenda posio nani?
Ah, nini wako?
Sasa mke wangu mie naondoka. Nenda zangu sokoni saa hizi nikakae kae pale. Lakini akija mgeni wangu usije nitia kwenye friji, mwambie aje sokoni.
Si kusubiri tu hapa huko ukichelewa.
Anisubiri hapa vipi? Asinisubiri hapa, aje sokoni.
Yote 9 10. Unajua kesho kutwa unakuja mwezi mtukufu. Alafu siku hizi hapa ni mrisho. Sasa sie kwetu tushazoea siku ya mrisho tunakuwa tuna kuku hivi. Si kikuku, kuku mkubwa na mchele wa basmati. Kwa hiyo huko sokoni unapoenda, nataka uniletee kuku na basmati.
Kwani ikiwa hetwepika huyo kuku, huyo mkubwa utakaiwe na huyo mchele wa basmati. Mchele gani basmati?
Basmati.
Basmati si ule mchele ule mwembamba ule kama spoki.
Yaani ule ulionyooka ndio huo huo.
Ikiwa hatutavipika hivyo hii Ramadhani tuseme itakuwa haiji? Itatukengeuka sia?
Ramadhani itakuja. Lakini ni vizuri na alafu isitoshe pia tunakaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukishapata hivyo tayari ushakaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani ndio kwa maandalizi safi kabisa.
Wewe wanaambia lazima nikuletee vitu hivi. Lazima niyo kufunga. Lazima sikupika vitu hivi. Wasikia? Alaikum, jilazimisheni minal atiki. Kuna elimu ya faradhi. Duna almuhaddathati, kinyume na haya mambo ya kuzukazuka. Haya yako ya kuzukazuka.
Nataka uniambie tu, yaani unipe jibu moja tu, utaniletea au huniletee?
Basmati ya shamba, mashelisheli na madaga ya manyama yale yafika hivi.
Ako.
Madaktari watuambia tule vitu vya rutuba.
Ukalishe mashelisheli, mihogo. Mimi sitaki mashelisheli wala mihogo. Mimi ninachotaka kuku na basmati. Je, utaniletea ama uniletee?
Basi ninakumbuka. Naye kuku wangu kule madaniwa ninafugiza kule. Na kashakuwa jogoo mkubwa afika hivi.
Hilo ndio la kuchinjwa sasa. Kutokana na hilo tayari limeshapeona lieka tu huko.
Nitakuletea.
Toka ukalishe mihogo na mashelisheli.
Na yule labda uje unitie magadi. Basi haya. Lakini na wewe hunkeka ufanye ukunje busati ili uende zako huko ndani huko.
Sasa sina punguo upepo kidogo.
Upepo huko ndani huko kaa kule nyuma kule. Huko upepo kule.
Haya.
Haya. Kama hadaliwa ni mchele ule, ufikiri ni mchele ule vipande vya mwanzi vile. Vya katwa katwa vikatiwa dawa nyinyi mkadanganywa ni Wachina, mwasema ni mchele.
Nenda kaenda. Nenda urudi ah.
Ule si mchele ule.
Ukalishe mashelisheli bure na mihogo.
Kama ni mchele mbona wao hawauli? Yule mwanamke mie kashanidai mchele mwembamba na kuku. Mkijitizama kachara sina pesa. Au sijui mwambie ende zake kwa yule kwanza. Tuseme ndio nitakuwa mume hapo mimi. Lakini ngoja. Nitafanya maarifa yangu mimi mwanamume. Lakini nitakafanyaje? Hapa ni msikitini, si somwazana ni hapa kwa fikira. Kitatange ndugu yangu. Nakutwa mambo makubwa. Maana mimi kama ujuavyo, shemejioni mpya atoka dukani sasa.
Na kaniagiza leo ninchukulie kuku apatiwa mrisho.
Aka.
Na mimi kuku mrisho sinayo. Na mimi siweza mwambia kama sina uwezo wa kupata kuku. Maana akempya, halafu nampenda. Hebu Kitatange mpa mashauri.
Sasa mie ushauri nitako nikupe. Kwanza usije kuja ukamwambia kama kuku hunaye.
Msama sijamwambia mie sina.
Utakuja zaraulika. He. Sasa mimi ninalotaka kukwambia hapa, nitaka nikupeleke Wete. Unsikia? Kuna kuku kule wauzwa. Hili jogo shilingi 15,000. Ah, basi twaja naye.
Shilingi 15,000.
Ehe.
Nende nkazinunulie kuku. Sijaona hapo mie. Nitakwenda nunulia bibi mpya kanga, kitenge, ninunue na kanzu mpya na kiatu nimpelekee bibi.
Na huyo kuku huko wanunulia kabisa, waniletea.
Kweli, lakini halafu sasa kibaya zaidi kananipangia tupate kuku tuje tupike biriani.
Eh. Huyo ajua, unsikia? Huyo ajua hasa biriani. Tena ajua sana. Ajua hasa huyo mtunke.
Ajua kweli yule, lakini kujalishana biriani sikutafuta kujaharishana, maana mie ulaji wangu muhogo na mashelisheli na dagaa basi
Ehe. Huhari, unsikia? Hapo ndo wachukua zoezi weye. Hapo ndo wachukua zoezi. Huyu mtunke, we kumpata mtunke nzuri hivyo.
hivyo.
Wallahi kumpata mtunke nzuri. Biriani? We asafanya masihara.
Sasa Kitatange, mimi nitaka nikupe mie maarifa,
Ehe.
na kijana wangu nataka tukanyoe.
Tukanyoe.
Alijifanya mjanja sana. Nimwendea siku hiyo nikamwambia, ndugu yangu we, nina shida, nataka unikaridhi pesa kidogo, nishafanya mambo yangu yote, unikaridhi vipesa kidogo mvifanye mahari nioe. Akanambia, ha, mimi sina pesa, sijui hivi sijui hivi. Hivyo twazungumza hivyo, mikuku ntuzungunka kuku kila kabila, ana sariama, ana zebu, ana furijani, ana jazi, hana kuku asiyekuwa naye.
Chungu nzima.
Twende tukampake maji,
Wataka ukanunue huko.
sikununua, twende tukachukue kuku, twende tukachukue kuku tukatumie, sikuiba huko, tuchukue kuku hawa, mmoja tutakwenda uza tupate pesa, mwingine nampelekea bibi tukasokotea biriani.
Tukawaibe. Haha na mlinzi huyu?
Enambia mie mlinzi Mungu. Sasa kweli bismillah ni neno kubwa, lakini na pingu iwe nzima. Sasa nataka tukamuoneshe kama nasi tu pamoja na Mungu.
Mie naona hilo ndio jambo baya. Unsikia? Maana mie naona itakuwa kana ikadua huyo. Atakuja ntia mtu kuku wa tumbo.
Usiogope Kitatange, usiogope. Hizo ndio kazi zetu. Wewe mgeni wa kazi, nataka nikufundishe kazi Kitatange. Twenzetu.
Sasa wewe mie naona kuncherewa kwa sababu hii kazi ilikuwa unipe mapema ili tukagonge urimbo mie wale tukatege kwa urimbo au tuzinge ule nshipi ule tukifika twawabagia tanzi wale twa nini au twazinga susu tukifika twawafunika twachukua tu.
Yote haya ya nini yake? Wende mpira wete wakati mpika tangu wachezwa. Hebu twenzetu.
Ama leo kunipa dili.
Njoo.
Hizi ndio dili zangu ama miezi.
Hapa hapa. Ushamuona yule juu yule? Huyo huyo, huyo hapa. Na mwingine yule kule mdogo. Kawa chukua upesi.
Lakini hapa na mlinzi hapa.
Mlinzi hapana, mwenyewe kashasema mlinzi Mungu na Mungu na sisi tu pamoja.
Isije kuwa kana ikadua hapo hapa.
Hebu nenda huko. Tonge nshinda mwenziwe. Tonge mpaka ufumbe macho. Halafu kitoweo kikitolewa kwenye mchuzi, kikiwekwa kwenye chakula, kushakiokota wewe mie sikipati. Sasa ina haja gani? Halafu mie sikuandika. Kunkuja fanya nini?
Kwani alika, lakini mimi naona nje nile kwa sababu ile kuku twaliiba pamoja na ile biriani tufanya mishe mishe pamoja ndo haja kula.
Wewe humo kwenye mambo mengine, kwenye mishemishe ya kuku ni kuja kuita shishi mbashiri, twende tukachukue kuku. Lakini wewe kwenye biriani humo.
Mimi singoji kuitwa tena hapo. Kazi zote nilizofanya halafu ngoje kuitwa. Mimi sijangoja tena kuitwa hapo.
Wewe huna malezi, hupata machunga wewe kwenye kula.
Wewe fundishwa kula. Hujui kula hata kidogo. Na mie kwa ulaji huu wanitia aibu. Waweza kula uzuri, nyumbani utakuja. Lakini ikiwa tabia yao ni hii, nyumbani usije kuja usijepatia tena nguvu.
Ule ndio ulaji nzuri ule. Wewe ukiitoge nini? Kula vile. Unsikia? Ndio utapata kushiba. Mimi nakula vile naona si nitakwenda nikiondoka pale nitakwenda kula wapi tena shibe.
Upate usemwe.
Mimi naona nile vile.
Kitata ngenda zako.
Haya, mimi kwenda zangu. Nakula vile kusudi maana kwanza nakuona bonge la bati kuntiliwa chumbani mo. Bati lote lilo lotiliwa ndani alafu mimi hata kanilea maharusi. Litizame vile lina kofia ama nini?
Tizama lile shati kama mwanafunzi wa Msumbiji.
Ah, salamu alaykum bikongo.
Wa alaikum salam mume wangu, za huko.
Nzuri. Ninachoka nakwambia, hii ndizi. Kuna migomba mitatu ile shamba yangu hapa juu hapa. Nilikuwa napita pita pale. Ile migomba mitatu ndio sema kama nataka nikaikate nikafise tengo uje pale kitambaa cha kanga, cha kanzu na kanga. Zote zinkatwa na achiwa hii mbovu. Hii ndio ninoachiwa. Maisha gani haya? Kaa hapa. Na mimi natolesha.
Unchoka.
Mnachoka. Watambua hii shamba hii ya njiani hapa. Shamba hii mimi napita hapa leo. Nafika pale kuna zile ndizi tatu nilizokuambia kama nataka nizikate hizi zifise wete ili tupate kitambaa na kanga. Zile zishakatwa na achiwa kidizi hiki.
Mimi mume wangu nakwambia hii tabia itakuwa inazoeleka hapa mtaani. Kama shambani kwako kuna mambo hayo yaliyotokea, basi na mimi shambani kwangu kuna tatizo limetokea hivyo hivyo.
Kama lipi?
Ushaikumbuka ile ndizi niliyokuonesha huku bondeni huku?
Kule shamba niko.
Ile ndizi yangu ile kubwa mume wangu ishakatwa
Yaonesha watu hapa kijijini hawanitambui mie. Kama mie ndiye mwenye kijiji, mwenye kusema, mwenye kila kitu hapa. Lakini mke wangu hili mimi nataka uniache siku hizi. Siku ngapi hizi?
Siku tatu.
Tutangulia mwivi wetu. Hapa sikubali, sikubali.
Ah, mume wangu, lakini hapa ni mtihani, huu mtaa ni mtihani.
Alo tukapika futari gani?
Leo mume wangu nitaongezea na hiyo ndizi.
Ha?
Nitapika na hiyo ndizi.
Ah, hii ni zina nataka tumpelekele mwamize hii.
Nani? Ah, hataki pelekwa mwamizi. Ile shaibiwa na hiyo tupelekee mtu, hatupelekee mtu.
Yule mwana.
Mimi nakuomba mwizi ukimkamata mpeleke polisi. Nakujua hasira zako bwana wewe.
Wewe. Usiung'oe hivyo. Ah. Usiung'oe hivyo. Chimba chini.
Mimi nataka tutumue tu hapa tuuke.
Ama wewe kitatange hangu wako huu. Chimba chini. Upesi upesi. Na huko huko. Nakufundisha kazi mie.
Tungetutumua hapa. Ingekuwa tushamaliza.
Hebu ngo.
Ya mavomu.
Tukia.
Kama mifupa hauipi.
Ah. Mafungu mangapi nikupangie?
Mimi nataka 1500.
Fungu la muhogo ndugu yangu ni shilingi 2000.
Maana mimi hiyo ndo nilio nao, nataka nikachukue nazi pale, nikanunue dagaa pale. Hebu nigei.
Haya. Hapa upenu, hapa hurudi mtupu hapa. Je, hapa mtu harudi mtupu. Na utakuja nambia muhogo.
Niongeze.
Kuongeze?
Mapapai iko hapa.
Kuongeze hapa. Chukua.
Umuhogo wenyewe ulionaongeza una kihaji mbovu muhogo.
Hauna kihaji huo muhogo nzuri.
Wanaongeza muhogo huu alo rafiki yangu alo.
Ah, basi kama hutaki lete.
Wapo niongeze.
Lete. Lete. Ah, wewe nenda zako.
Basi kama ni hivyo nipe. Kumbe wataka uchukue wewe hapa. Asante sana bwana.
Haya, karibu karibu ami, karibu. Karibu. Gwaja ng'ombe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ni habari?
Safi bwana, habari za asubuhi.
Salama alhamdulillah.
Mnamkaje na kazi?
Salama salama. Mafungu mangapi nikutilie?
Naona ndizi zinaharibika hizi.
Awajua siku hizi hakuna ile pisha pisha ya watoto. Sasa ndizi kama hizi huwa zaharibika.
Basi toa sadaka.
Haya, wewe ukiondoka utachukua kiasi hicho hapo.
Muhogo
Muhogo upo huu. Mafungu mangapi nikutilie muhogo mtamu?
unaiva muhogo Ramadhani.
Bwana, huu muhogo si muhogo nitendea debe ya miu.
Kwa kauli yako ntendea debe, lakini sio kwa tendea munyu.
Nakwambia kauli thabiti. Huu muhogo utakuja nambia. Na ikiwa ukifika nyumbani ukiona ni mchungu, hauivi.
Basi urudishe na sufuria hapa.
Ah, sawa.
Ehe.
Sasa hebu kidogo.
Nikutule makuvu.
Ah, wacha kwanza. Hii Ramadhani umuhogo halali huu. Huja uiba huu?
Wahala. Muhogo, ami mimi nanunua nikiuza hapa.
Kwa ninavyokuona na wasiwasi nao muhogo.
Usiwe na wasiwasi nao huu muhogo, nakwambia una kila sifa ya muhogo waiva. Ni mtamu. Hauna tatizo lolote huu.
Hii ni Ramadhani.
Mimi najua, kwani wewe una hii sikukuu? Na sikukuu watu usingekuja kununua muhogo hapa. Wala ikiwa ukikosa nunuzi wewe mie.
Tena mimi nakwambia tena, muogope Mwenyezi Mungu. Mimi nakwenda zangu lakini muogope Mwenyezi Mungu. Huu muhogo una dalili ya kuibiwa huu. Pumbavu mkubwa. Ona acha Ramadhani yote unaiba tu.
Mnunuzi aje mnunuzi wa muhogo, haji na maneno mengi hapa. Kunitia nuksi tu kwenye biashara asubuhi. Mtizame ile miguu utasimama bani ule ugali. Hawa wazee wengine ndio wazee nuksi hawa. Hawa ndio wachawi wa soko. Hakajua vipi huyu kama muhogo na uiba mie? Kweli. Hapa sasa dawa muhogo nisije nao tena mjini siku hizi. Bora nitafute mtu nimuuzie kwa jumla. Mwenye duka, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salamu. Nataka hayo mafuta ya mgando hayo.
Gando.
Mimi nakumbuka natuma kitunguu saumu, mafuta ya mtoto pamoja na pipi.
Mafuta mgando shilingi elfu.
Sasa mbona unipa pesa kama talaka?
Kwani wewe si unatoa shilingi 2000 au?
2000?
Aha.
Ah, 10,000 nakupa 10,000 hapa na mama na
Wewe muzanuka 10,000 nakupa mie. Nakumbuka ina kama kichwa cha mtu na magorofa mawili.
Sasa mbona mnichanganya, nani katoa 10,000, nani katoa 2000?
Twakuchanganya vipi? Pesa ni yangu, huyu ni mpumbavu, usisikilize mwe huyu. Nipa pesa zangu.
Rahisi hapo.
Ehe. Ah, pesa.
10,000 natoa mie.
Wewe si unatoa 2000 unasema nataka vitunguu. Nini?
10,000 natoa mie.
Wewe kunatoa 2000 usinizingue.
Nasiondoke hapa nakoma hapa hapa.
Basi shika 2000 yako bwana.
Na hiyo sitaki.
Mume wangu. Mume wangu. Naona tangu huo muda uliosema unamtuma ame mpaka sasa mbona hajarudi?
Basi mimi naona kasharudi hivyo. Naona kashangia ndani.
Hajarudi bado.
Basi ninalala sana.
Hivi mume wangu, wewe unajiona mzima kweli?
Anachegulia chegulia. Hata moja. Umbu uliumia wakati nilikuwa mtoto na kubwa mbuyu.
Mume wangu, muda wote uliokaa hapo tangu saa 4 natoka upo hapo. Wazani ungetafuta msahafu ukasoma, ungepungua wapi? Nakuuliza, ungepungua pahali?
Msingepungua mie mke wangu.
We ni mtu mzima saizi, ubadilike. Kile kizuri unachokifanya basi watoto wako watafata kile kizuri. Kibaya watoto wako watakifuata kibaya. Mume wangu, we ni vibaraza na vibaraza na wewe. Hauna ngopa mimi nasema uongo?
Si uongo, lakini mke wangu ujue ninapitikiwa. Siku zingine mimi na swali huko shamba huko. Na swali hasa. Na hapa watu wa kijiji hapa huoni wale watu wakaoma barazani barazani. Washaka kwa sababu mie ndiye waliwatani hapa, mie ndiye mwinyi kijiji, mwinyi kusema, mwinyi kupendwa mie. Wale basi washaka washasema mie kwa vile ni aliwatani hapa. Sasa watakao nikabidhi mie uimamu. Mie mwenyewe tu naambia tungojeni mpaka hii Ramadhani ishapita.
Usinidanganye, mimi si mtoto mdogo.
Sikudanganye mke wangu. Kudanganye vipi?
Mie si mtoto mdogo. Na kuomba fanya mema kwa ajili ya kaburi lako. Si kaburi langu mie. Hii ni Ramadhani. Wakati kama huu.
Hani ni wewe? Unani? Hebu unuka, hebu unuka, unuka. Au nani? Ni anane kupiga huko? Ane kupiga ni anakuuliza?
Mimi nakwenda kule kudukani siku nipa 10,000.
Kwani wewe haiona?
Naiona kunkuja jamaa mmoja tu ana kama kijikanzu hivi, sijui mwizi sijui nani. Alipoingia dukani yeye ndo kansema ndo kantoa 10,000, kumbe kantoa 2,000 kanidhulumu.
Wasema vipi wewe?
Ndio hivyo.
Sasa na ninachokuuliza mimi, ile duka Hassan gani mwenyewe?
Duka mweupe mweupe hivi, sijui Mwarabu, pua yake kidogo jirefu refu.
Pale dukani pale pale Waarabu wale. Wale nakwambia wanao huko mjini kwa kuja tuibia si hapa. Lakini mke wangu umekuwa hili sikubali. Pesa ninoiaba Mungu mpasi kupa. Pesa ya nukadamu. Hebu twende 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 twende. Nataka nifanye mambo ya utovu wa nidhamu hapa.
Jamani, eh? Mtaa gani huu dhahma? Eh? Mtu akienda dukani pesa harudi nayo.
Sasa sitaki mchezo. Ume hunitabu eh? Ha? Wewe nichukulia pesa yangu atakwenda wewe. Sitaki mie. Kama hanitambui atanitambua. Twende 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 twende. Ehe, bwana wewe. Sasa wewe huyu mimi nampa shilingi 10,000 nyekundu huyu. Alafu aje hapa nirudisha shilingi, anirudisha shilingi moja. Wamwambia kama kuna kampa shilingi 2,000 huyu. Nasema na wewe, sintole macho manga mbovu wewe.
Huyo sikatoa 2000 tu mzee.
Sikiliza mkwambile, mie siibiwi hapa. Wewe aje mwanangu huyu. Hebu tongoa, hebu mwambie ame huyu.
Mimi ndo nilompa 10,000 huyo hapo. Na naikumbuka na kama kichwa cha mtu na magorofa mawili.
Wewe kunipa 2000 bwana, hujanipa 10,000 mie.
Sasa sikiliza mkwambile wewe. Kama wataka tuheshimiane mpe pesa zetu. Wewe hunitambui kumbe? Mie ni mwinyi tena mwinyi mpeko. Mwinyi bala ni mie. Ala, kamuulize Kachara nilipompa zizi ya ngomba. Hunitambui kumbe?
Mzee basi yeshe, shika pesa yako.
Nipa pesa, sina beba sieshe. Tizama vile. Wewe wakutana na wizi alafu ani waje unifanye mie wizi. Mie siibiwi hapa. Mwenyewe. Hey, twende zetu baba. Ala, ukilegea mara moja waibiwa njiu.
Subhanallah. Kumbe wewe ndio mchezo ulionao huu, unatulisha muhogo wa wizi. Watulisha haramu sisi tuna muhogo unaunga tuna raha kwenye futuru, kumbe muhogo unakuiba. Sasa kwa taarifa yako mashamba hili kasoma ala albadri sita kwaje sisi jamani jamani jamani. Wallahi nakwambia kwa sababu miogo yake imeibiwa sana hapa. Watulisha miogo si ya balaa. Sasa swala lilofuga swala gani? Kibla ni huku, huku wapi? Hapo na hii tuliona wapi sasa swali imekuwa ya Kijapani au ya Kivietnam?
Wewe sisi jinga jinga jua.
Sasa ya wewe wanitia dhambini. Wewe ndiye unikatisha sala, mimi wanitia kwenye dhambi.
Isipokuwa hatu kwa muogo basi leo tumetoka mmoja mmoja, malizia mingine tuzetu.
Wanikatisha sala yangu bure. Ah.
Mweko mkubwa wewe. Pale unahama, wewe muogo njoo chukue. Nakwambia vipi? Nakufuata huko nyumbani. Nakwambia wewe. Pale nyumbani hama.
Ha. Jamaa leo jua alishatua. Na mie sina pesa. Nyumbani hakuna futari. Nitakafanya nini mie kachara bin mambo funika? Lakini leo nitajua kama jogoo hafi kwa utitiri.
Nasikia kama harufu hapo ya jini. Anzimu. Sinzimu katara. Yaani we kuntoka huko kote kunkujajeka hapa wavuta sigara sigara haifunguzi.
Kunkwata kanikia zogo hapa watu walio wapita wote wanione mimi hapa. Mimi nakuja kaa huku juu najificha kusudi. Kama nawe unataka hivyo ta. Nipa sigareti yangu. Lete. Utaka zogo hapa watu.
Kwa hiyo menda zangu. Hawa samaki tele. Sije nikamate huyu. Ngoja nichukue haya miji chanja atanisaidia. Niachukue wawili keli.
Sposi tu wataka kamata chanje. Utakuja vutishwa bangi. Mkiona watu wavuta sigareti na nyinyi mwataka. Wewe kunkuja nikuta mimi na fikira zangu chungu nzima hapa. Ama uvuta sigara, uvuta sigara. Watu wafanya mangapi? Pumbavu mmoja wewe.
Salamu alaykum. Vipi hali? Naona munchelewa wazee.
Shemeji, lazima tuchelewe maana siku hizi maimamu wazidi kuingiwa na mashaka. Wasoma sura ndefu na kipindi cha Ramadhani.
Kwa hawatambui kama hivi muadhini akishazidi kuja.
Mekuwa nakwambia.
Sasa waujiwa.
Salamu alaykum jamani.
Wa alaikum salam.
Karibuni.
Hebu huko. Sasa hiyo futari mbona hujaileta?
Mbona mimi hapa vyakula nilivyoweka hapa mimi vyakula?
Wewe unaweka masenti na vikombe?
Mume wangu nakuapia na Mungu wangu. Hatujaweka hapa vyakula dadangu.
Msibishane, keni iftari. Mbona hata mtaka kutuwekea mambo mengine sio bwana?
Sikiliza shemeji, mie naona kunkusudia kuja kutuazirisha, kushatuazirisha. Asante sana.
Si hivyo shemegi. Kama ni kuwazirisha ni dada yule kule, kwa sababu yeye ndiye ndiye mweke futari zote hapa.
Ah.
Mwini sikiliza. Mimi uko nyumbani nasema niseke kula. Alafu nifanya mambo kama haya.
Mimi nasema vipi jamaa zetu Waislamu? Hapa hapajapikwa futari. Hapa tunaitwa tuje tuazirishwe, tushazirishwa, tutafute nyayo tuuke.
Sikilizeni. Mimi kwanza nafukuza huko nyumbani kwa sisi.
Mbona?
Basi
Kabla havijesho wako nyumbani.
Kwanza musiuke kwanza, pengine ukanisa ukaitizame humo nyumbani futari hii. Mimi sitaki nichezee hapa.
Kwaherini jamani.
Kwa heri vipi?
mume wangu futari hapa mimi nimeweka
Shemeji kwaherini.
Shemeji, kwa heri vipi?
sasa hivi jamani, basi subirini basi na naombeni basi
Kwaheri shemeji.
Pamoja.
japo maji jamani, basi naombeni japo chai
Hatutaki
Kula wewe maji.
naombeni.
Sasa honjoni huku jamani, sale nitume jamani. Wazee sale nitume. Mke wangu una aibu hii.
Mimi wangu sielewi sasa mambo gani yanayotokea hapa, mimi mambo gani sasa?
Kwa mama mwache peke yake mwenyewe. Maana sahani hazijavuja. Mke wangu, hii tabia gani hii? Hapa lakini hajapita yule mtu mume hapa.
Dharau usijitie, watu takuchukia. Mazuri jifanyie, ndiyo takuokoa, ndiyo takuokoa. Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima yako watu wakutambue. Nisikize ndugu yako yangu uyachukue, hayo ni faida kwako nami uniombee. Nisikize ndugu yako yangu uyachukue, hayo ni faida kwako nami uniombee. Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima